Sasa mbolea zinazotengenezwa hapa ndani ni za kupandia na za kukuzia, na kwa sehemu kubwa mbolea zinazotengenezwa hapa ndani zinatengenezwa na kiwanda cha Minjingu, ambazo tunasema ni jamii ya mbolea za kupandia za phosphate, ambazo kwa ujumla ukienda saizi pale Minjingu inaitwa DAPU, DAPU. Ukienda pale utapata Nafaka Plus au Minjingu Mazao. Alafu kuna mbolea inaitwa Golden Leaf Tobacco ambayo inatumika ni kwa ajili ya mbolea ya tumbaku. Kuna Minjingu Chai ambayo ni mbolea mpya pia. Alafu pia kuna nyingine inaitwa White Diamond ambayo ni mbolea ya pamba. Hapo hizi ziko kwenye majaribio. Alafu pia zaidi ya hiyo kuna mbolea za majimaji ambazo nizo nyingi ambazo zinaitwa booster foliar fertilizers. Sasa hizi ukiangalia kwa sehemu kubwa ni jamii ya mbolea za kukuzia NPKs ambayo inakuwa kirutubisho cha nitrogen, phosphorus na potassium. Kwa habari ya kiasi cha fedha kinachotumika, tunatumia fedha nyingi. Kwa mfano mwaka jana tulitumia zaidi ya dola 200,000 na samahani, milioni 2 na kitu. Utapata figure exact figure tutawapatia. Kwa utaona ni fedha nyingi sana ambazo tunatumia kuingiza mbolea. Tujaribu kuangalia kwa miezi kuanzia 2017 mpaka 2020, tukaona ni zaidi ya 1.6 trillion iliyotumika kwa ajili ya kuingiza mbolea hapa nchini, ambazo hizo ni fedha za kigeni zinazotumika kuagiza mbolea nje ya nchi. Kwa hiyo kama alivyo tuagiza Mheshimiwa Waziri kwa habari ya kuhamasisha uwekezaji hapa ndani, ni wazi kwamba kama wawekezaji wa kutoka ndani au nje ya nchi watawekeza hapa kwetu, ina maana tutapunguza kiasi cha fedha za kigeni zinazotumika kwa ajili ya kununulia mbolea nje ya nchi, ambazo sasa zitabaki hapa ndani na kwa ajili na hivyo kutumika kwa ajili ya kazi zingine mbalimbali za maendeleo hapa nchini. Matarajio kwa mwaka unaokuja 2021 2022, kimsingi utaratibu wa kupata mahitaji ni kwamba huwa tuna peleka kule mikoani, zile sekretarieti za mikoa ndio wana ratibu hayo mahitaji kutoka kwenye ngazi ya kijiji kuja kwenye kata kuja wilayani au kwenye halmashauri na baadaye kuleta mkoani, alafu mkoani yanakuja hapa TFRA. Kwa hiyo TFRA tunayaunganisha mahitaji yote kutoka mikoa yote 26, hayo ndio yanakuwa ni mahitaji ya nchi. Kwa utaratibu huo unaendelea sasa hivi, tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa sita tutakuwa tumepata hayo mahitaji na hivyo kujua kama mahitaji kwa msimu unaokuja ni tani kiasi gani. Kwa hiyo kwa sasa mchakato unaendelea kukusanya hayo mahitaji kwa sababu msimu wenyewe bado haujakamilika, haujaisha. Kwa hiyo kufikia mwezi tarehe 25, tarehe 30 mwezi wa sita au mwanzoni kabisa mwezi Julai tutakuwa tumeshapata mahitaji hayo ya mbolea zote, mbolea zaidi, mbolea ya urea, mbolea ya DP na hizi mbolea zingine ambazo nyingi utaona ni NPK, kuna KEN, alafu pia kuna SCA na mbolea zingine za majimaji. Nadhani kuna swali ambalo sijajibu ndugu mtangazaji. Kwa sasa waliopo ni 13, ni makampuni 13, wafanya biashara 13. Na haya makampuni mengine ni ya ndani na mengine ni ya nje. Lakini lengo letu ni kuongeza idadi iwe kubwa zaidi. Sasa ni kiasi gani tunahitaji? Namba ya kwetu sio tatizo, ni kiasi chochote watakachoonekana. Unajua wanapokuwa wengi zaidi ndivyo ushindani unakuwa mkubwa zaidi. Sasa ushindani unapokuwa mkubwa zaidi, na hivyo hata bei pia utapata bei ambayo ni nzuri zaidi, ambayo ni bei shindani, ambayo siku ya siku itakuwa na manufaa kwa mkulima, kwa sababu mkulima atapata mbolea kwa bei ambayo ni nafuu. Tunajua wote kwamba wanapokuwa watoaji huduma wanapokuwa wachache, hata bei zao zinakuwa ni kubwa, lakini wanapokuwa wengi ndio kunakuwa ule ushindani halisi, na hivyo hata bei zinapungua, na hatimaye anayenufaika ni mlaji wa mwisho. Kwa hiyo idadi bado hatujajua, itajulikana watakapokuwa wameleta hayo maombi, kama Mheshimiwa Waziri alivyoagiza kwamba tuongeze muda mpaka tarehe 8 mwezi wa 7. Kwa hiyo nategemea kwamba wengi watashiriki, nao wengine watakaoshiriki kama alivyosema, tupeleke hata kwenye nchi zingine ambao wanazalisha mbolea, Morocco, Uturuki, Urusi, kote huko. Sasa huko kuna wazalishaji wengi, hao watakaoleta watakaokidhi vigezo, hao watakuwa wameorodheshwa kwenye kanzidata, na hivyo tukitangaza zabuni ya mbolea Watakuwa na uwezo wa kushiriki. Asante. TFRA tumekuwa tukiendelea kuhamasisha wawekezaji kuja kujenga viwanda vya mbolea hapa nchini, na kimsingi hakuna changamoto zozote ambazo wamezipata, ila tu ni kwamba ile hamasa ndio bado. Kwa mfano sasa hivi nadhani karibuni nyewe waandishi wa habari mliripoti kwa yale maongezi kati ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Ali Dangote kwa habari kujenga kiwanda cha mbolea. Sasa hiyo ni mojawapo aliyoonyesha nia. Kwa upande mwingine kuna kiwanda kimoja kitajengwa kule Dodoma sehemu ya Nala, na hii ni kampuni inaitwa Intracom, ni kampuni ya Kirundi. Sasa hii ni mojawapo ya kuongeza uzalishaji kwa ndani. Uzalishaji ukiongezeka, na maana pia tutapata mbolea kwa bei nafuu. Zaidi ya hapo, tuna kiwanda chetu cha Minjingu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu, nacho pia tunaendelea kuhamasisha kwa ajili kuongeza uzalishaji zaidi. Hata viwanda vingine vidogo vidogo navyo pia tunavihamasisha vizidi kuongeza uzalishaji zaidi. Alafu kienda hapo pia Mabwepande hapo kuna kiwanda kinajengwa kwa ajili ya kuchakata hizi masalia au takataka ili aweze kutumika kama mbolea za asili. Kwa wawekezaji wapo wengi, lakini wengine ni wadogo wadogo, lakini hao tuliosema ni wawekezaji ambao ni wakubwa. Naamini ya kwamba hao wakiingia kwenye soko wataweza kuzalisha mbolea nyingi ambayo itatosheleza mahitaji ya nchi na hatimaye pia kuweza kupeleka au kuuza kwenye nchi jirani na hivyo kujiongezea au kuingiza fedha nyingi za kigeni. Kwa mfano hichi kiwanda cha Itracom, mpango wao kwamba kitakapokamilika waweze kutengeneza zaidi kati ya tani 500,000 na 600,000. Hasa ni kiasi kikubwa sana cha mbolea. Minjingu kwa saizi anazalisha tani 100,000, lakini uwezo wake ni kufikia 500,000. Kwa hawa wote wakizalisha kiasi cha mbolea, ni wazi kwamba Tanzania itakuwa ni kitovu cha uzalishaji wa mbolea, na hivyo itatusaidia kwenda kuuza Burundi, kwenda Rwanda, kwenda Zambia, Kongo, kule Kongo DRC, kwenda hata pia Malawi pia, of course, na kama Mheshimiwa Mwenyekiti alivyosema, hata nchi zote za SADC, hilo ni soko kubwa sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama alivyosema, fursa hapa kwetu zipo nyingi na tunategemea pia, kwa sababu ya kama alivyosema ule utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais na miundombinu rafiki, ili bwawa la Mwalimu Nyerere linalojengwa ambalo ni megawati 2115, hii ikikamilika, ina maana itapunguza kwa kiasi kikubwa gharama za uzalishaji au uendeshaji wa viwanda, itapunguza gharama za uzalishaji. Na ikipungua ina maana gani? Ina maana hata pia ile bidhaa inayotoka kule inakuwa na bei ambayo ni ya chini. Ikiwa na bei ya chini, ina maana kwamba sasa hawa wananchi au wakulima au walaji wanakuwa na uwezo wa kumudu kununua hizo mbolea au na hata na sio mbolea tu na bidhaa zingine pia ambazo zitakazozalishwa kwenye viwanda mbalimbali ambazo serikali inaendelea kuhamasisha kwamba viweze kuwekezwa hapa nchini.